Na mtazamaji, kwa sasa basi tunarejea tena katika uwanja wa JKIA ambako tulikuwa tumeungana na mwanahabari wetu Enoch Sikolia. Sikolia, iwapo kwa sasa unatusikia vizuri, tungependa utujuze ni kipi ambacho kinajiri, maanake awali tuliona yale majeneza ambayo yalikuwa yamebeba mabaki ya wale wahanga wa mkasa huo wa ndege ambao ulitokea wa shirika la ndege la Ethiopia. Pengine umepata fursa ya kuzungumza na familia na wanasemaje kuhusiana na shughuli yote hiyo?
Na Mwanahamisi, kufikia sasa bado tumezuiliwa kuingia kule ndani. Unavyoona nyuma yangu hapo ndipo misa iko karibu kuanza. Familia ziko mle ndani na ulivyouliza hatujaweza kuzungumza nao moja kwa moja, lakini tumeweza kuwasiliana na baadhi yao kwa njia ya simu. Wako kule ndani. Mili imeshaletwa pale, mabaki ya mili imeshaletwa pale katika eneo hilo. Kumbuka kwamba ndege, nikikuonyesha tu ndege iliyoleta mili iko katika mkono wangu wa kulia ya Ethiopian Airline, na mili yote wameweza kuleta hapa ni mili 28 ya watu ambao waliweza kuangamia katika ajali ya ndege mwezi Machi mwaka huu wa 2019. Na unavyoona vile tumeweza kuonyesha, hiyo ndio ndege ambayo iliweza kuleta mabaki hayo ya mili ya watu ambao waliweza kuangamia wakati huo. Kumekuwa tu na visa vingi tangu ajali hiyo. Kwanza kabisa kumekuwa na kesi katika nchi ya mataifa la Marekani, kesi ambazo ziliweza kuwasilishwa na familia za watu wote 157 ambao waliweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo. Nakumbuka kwamba shirika la ndege la Boeing limeweza kusema kwamba kila familia itaweza kupokea fidia ya shilingi milioni 15. Hayo tu ndio ama matukio ambayo yameweza kutokea tangu ajali hiyo ifanyike mwezi Machi mwaka huu. Na bila shaka familia zikiwa hapa, tutajiri tu, tutaendelea ama kuzidi kungojea hapa tuweze kujua, kuzungumza na baadhi ya familia, na bila shaka kuna tumeweza kuona waziri wa uchukuzi James Macharia ambaye yuko hapa. Tumeweza kuona baadhi ya wakuu wa serikali. Tumeweza kuona Esther Koimet ambaye ni katibu katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, bila shaka pia yuko hapa. Kumbuka kwamba alihusika pakubwa katika mazungumzo yaliyokuwa nchini Uhabeshi ama ukipenda Ethiopia, wakati ambapo ajali hiyo ilipokuwa imetokea, na alikuwa wakiwasiliana sana kwa na familia ambazo zilikuwa zimeelekea kule nchini Ethiopia wakati huo, na hivyo basi yuko hapa. Tutaweza tu kuzungumza nao tuweze kujua ni mpangilio upi upo, lakini tumeweza kupata kwamba kuna familia moja kutoka eneo la Kibera ambayo inapanga kufanya mazishi hii leo katika eneo hilo karibu na eneo la DC kule Kibera, na ni mipangilio tu ambayo tutaweza kujua wakati ambapo misa ama ibada itakwisha katika eneo hili. Tumezuiliwa huku nje, lakini familia nyingi za wengi wa watu kutoka familia hizo wamesema kwamba wataweza kuzungumza nasi baada ya ibada kukamilika. Mwanahamisi.